Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alhadirun, ara fi wujuhikum nura, astanara Allah subhanahu wa ta'ala wujuhakum bil Islam. Enyi mliohudhuria leo, nimewaandalieni mada. Amma jina langu ni Nasir, idha aradta qul Asadullah. Pindi unapolisikia jina hili popote hapa Tanzania ujue ni mimi insha Allah. Wa amma al-yawm sanatakallam ani as-salah, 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 as-salah wama malakat aymanu. Sala, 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 na wale ambao mnawamiliki majumbani kwenu sala. Hii sala zimekuja nyingi katika nusus kuja kuiwekea ubora wa sala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini wale ambao katika sala zao wana khushu, wana unyenyekevu. Yeyote ambaye hasali hawezi kuwekwa katika kundi la waliofaulu na hawezi kuwekwa katika kundi la watu walio kuwa na imani, bimaana umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis sala, soma kile ambacho umepewa wahai katika kitabu, kisha simamisha sala, kisha dumu na sala. Vipi wewe unaiacha sala? Hii tunazungumzia ubora wa sala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim hafidhu ala salawat wassalati alwusta, hifadhini sala na sala ya kati na kati. Huu ni ubora wa kuhifadhi sala, na tutaangalia an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasalahu an afdalil a'mal. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na amali ambayo ni bora sana. Qala sallallahu alayhi wasallam as-salah, Mtume akasema sala. Thumma qala ma, qala as-salah, thumma qala ma, qala as-salah. Yule mtu akasema kisha amali ipi ambayo ni bora? Mtume akasema sala. Kisha amali ipi ni bora? Sala. Mtume alirudia sala mara tatu. Na hii inatujulisha nini juu ya ubora wa sala? Yeyote ambaye mwenye kujinasibisha na Uislamu, ukweli wa kujinasibisha, basi asimame na sala kama inavyotakikana. Kwa sababu gani? Tutataja miongoni mwa faida za sala. As-sala tama'aninatul qalb, sala ni kitulizo cha moyo. Sala ni rahatun nafs, ni raha ya nafsi ya mtu. Mtu anatulizana. Kwa sababu gani? Hii sala, as-sala huwa dhikr, sala ni dhikri. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ala bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni ya kwamba kwa kumtaja Allah zinatulizana nyoyo. Vipi wewe uswali afu unataka nyoyo yako iwe na utulivu? La wallah, haiwezi kuwa na utulivu moyo wako mpaka utakaposwali. Wakadhalika, miongoni mwa faida za sala ni mtu kukatazika na maovu na machafu. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala inakataza kutokamana na maovu na machafu. Yeyote atakayesali kisawa sawa atakuwa amekatazika na mambo yale machafu, zina na nini, kuiba, anakuwa na imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili tutaangalia mtu aliyeipoteza sala anakuwa katika hali gani. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Walikuja baada ya mitume na manabii watu ambao waliipoteza sala, na watu hawa wakaendea matamanio ya nyoyo zao mpaka wakafikia wengine kuendea zina, wengine kuendea ushirikina. Allah anasemaje? Fasawfa yalqauna ghayya. Saufa harfu tanfis, Saufa ni baada ya muda kidogo wataingia katika hasara kubwa sana, katika adhabu ambayo ni kali. Ayuha alhadirun, katika hili sasa tunaangalia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna man lam yuhafiz hadhihi as-salawati laysa lahu nurun wala burhanun wala najatun yawm al-qiyamah. Yeyote ambaye hatohifadhi hizi sala hana yeye nuru katika kaburi lake, wala hana yeye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wakadhalika yuhsharu ma a'immatil kufur, atafufuliwa pamoja na wale wakubwa wa kufur, ma Firauna wa Hamana wa Qaruna wa Ubay ibn Khalaf. Atafufuliwa na Firauna na Hamana na Qaruna wa Ubay ibn Khalaf. Na tunajua Ubay ibn Khalaf ndio Firauna wa umma huu. Vipi wao wanafufuliwa naye? Ayuha alhadhirun, wakadhalika kwa sababu fi hadhihi aldaqaiq alma'dud, tuangalie ni ipi hukumu ya mtu aliyeacha sala. Pamoja na kuwa katika hukumu ya mwachaji wa sala kuna ikhtilafu za wanachuoni, mimi nawaunga mkono wanachuoni ambao wanasema innahu yakfur, mtu ambaye anaiacha sala anakufuru, wa yuqtalu kafiran, na anauawa aliyakuwa ni kafiri mtu huyu. Kwa sababu gani? Tunazo dalili ni nyingi sana. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din, ikiwa watatubia na wakasimamisha sala kisawa sawa na wakatoa zaka, hao ndo ndugu zenu katika dini. Bimaana yeyote ambaye hasali si ndugu yetu katika dini. Inawezekana akawa ni ndugu yetu katika nasab, lakini si ndugu yetu katika dini, katika masala ya imani si ndugu yetu. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala qal an ashabi saqar, kutokamana na watu ambao wataingia katika moto wa saqar. Qala ma salakakum fi saqar, kipi kilichofanya muingie katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kusali. Tujue ya kwamba ukimwona mtu amekufa aliyakuwa hasali, mafikio yake ni katika moto wa saqar. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika katika jamii yetu kuna watu ambao wanajipa ubora kwamba rijal ni yule kuwa na mke wengi, kuwa na wake wengi. La wallah, bal rijal, mwanaume wa kweli kweli ni yule ambaye anasimama na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahum wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini kuna wanaume wa kisawa sawa. Wao wanaume wametekeleza ahadi ambao wamekubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi ipi? Ni kufuata maamrisho na kuyakataza machafu na maovu. Na hawapo ambao waliopita bimaana masahaba na wale wema waliopita, na wapo ambao bado wako hai, ndio sisi. Usijipe kwamba wewe ni rijal alafu husimamishi sala, na ukisimamisha sala huzitendei haki, huzihifadhi. Hii ni kosa. Kwa sababu gani? Qala rabbuna fi kitabihi alkarim rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mwanaume wa kweli hatetereki na biashara na mauzo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala. Mwanaume wa kweli hatetereki. Wa aqulu khitama, na ninasema kwa kuhitimisha ya kwamba yeyote ambaye hasali hafai kuozeshwa mtoto wa kike ambaye anasali, na mtoto wa kike ambaye hasali hafai kuozeshwa kijana ambaye anasali. Huu ndio ukweli. Na yeyote katika wale wenye ndoa hawasali, wajue ya kwamba wanafanya makosa na ndoa yao ina mashaka, ni juu yake kuvunjwa hii ndoa kwa sababu asali. Inabidi umpe nasaha mwenza wako, akikataa unaachana naye, unalinda maslahi ya dini, unalinda maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndo wanaume ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja, si kama wengi wanavyodhania kwamba ukiongeza wake ndo najiita mwamba. La wallah, bali mwamba ni nani? Ni yule ambaye anasimamisha sala ya jamaa msikitini, ma'al jamaa, ayuha al-aba ayuha al-ummahat, as-sala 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 wama malakat aymanukum. Wa ala hadha يقول ختاما كان كلام النبي صلى الله عليه وسلم قليلا مفهوما واضحا. وعلى هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.